Mulwa, mwanamume mwenye umri wa miaka 56, wanataka haki kutendeka kufuatia kifo chake kilichotokea katika mazingira ya kutatanisha baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi Jumapili iliyopita.
Kisa hicho kilitokea katika eneo la mpaka kati ya kaunti ya Makueni na Kajiado, ambapo marehemu alikuwa akisafiri na jamaa zake. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa katika kituo cha polisi cha Masimba, mshukiwa Alfred Awasi, afisa wa polisi kutoka chuo cha mafunzo cha polisi cha Emali, aliripotiwa kufyatua risasi 8 upande wa dereva wa gari la marehemu, huku risasi moja ikimpata Mutua kwenye ubavu.
Askari mtu amefuzu, alienda akasomeshwa, akajua kutumia bunduki. Ni the same askari anakuja anapiga mtu risasi bila kumuuliza swali lolote, na ako na chances za kumuarrest na kumpeleka kotini, lakini badala ya kufuata the due process anaona ni rahisi kuchukua gun na kuua huyo mtu.
Mutua alikimbizwa katika hospitali ya Makindu lakini alifariki kutokana na majeraha hayo. Ripoti ya upasuaji wa maiti imebainisha kuwa kifo chake kilisababishwa na kuvuja kwa damu iliyoingia kwenye mapafu yake, hali iliyosababisha kushindwa kupumua.
Daktari alisema brother yangu alikufa baada ya kuvuja damu kwa wingi, na ilikuwa risasi moja, despite huyu askari alitumia risasi karibu 8.
Tunaomba serikali iingililie hii na itusaidie. Familia tunahuzunika sana kwa kuwa aliuawa tu na askari na tunataka haki itendeke.
Kila Kenya kona hii kona hii tunaona watu wanauliwa na watu hawajulikani. Leo hii tunataka kuambia rais kwamba tuko na yule mtu aliua Bwana Mutua, ni ofisa hata si wa station ya Masimba, ni wa pale Strobak mahali kuna training ya AP.
Maafisa wa kitengo cha IPOA wameanza uchunguzi kuhusiana na kisa hicho, huku tayari wakiwa na ushahidi wa magari mawili yaliyotumika kwenye kisa hicho, moja ikiwa ni ya marehemu na nyingine ikiwa ni afisa huyo pamoja na wenzake.
Na vijana kutoka maeneo ya Budalangi.